Finance bill ambayo ilikuwa mapendekezo ambayo yalikuwa amewekwa na department ambayo inahusika na hazina, na wakati tumekuwa na kikao kama baraza la mawaziri pamoja nikiwa kama gavana, tukakubaliana kwamba kwa sababu ya hali duni ya uchumi na kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi nchi nzima, mapendekezo yetu ni kwamba kodi ambayo wananchi walikuwa wanalipa mwaka jana itabakia vile vile ilikuwa. Katika sehemu zingine ambazo walikuwa wanalipa kodi ya maduka kama Emali na Mkuyuni tumepunguza. Tumefanya hivyo kwa sababu kwanza tumewashukuru ambao wafanya biashara wetu kwa sababu katika muhula ambao umeisha leo mwaka wa 2023-2024 tumeweza kukusanya kodi ya takriban bilioni 1 na kitu, na kwa hivyo tumeona ni njia mwafaka ya kuwapatia nafasi kwa sababu wamefanya kazi nzuri ya kulipa kodi bila kutusumbua sana. Tuwapatie nafasi hiyo waweze kulipa kwa installments. Na pia kwa sababu tulikuwa tumesikia kunaweza tokea shida ya watu ambao wanataka kuandamana kuhusu hiyo finance bill, ilikuwa ni vizuri tukutane na hawa wafanyabiashara.